Wamekosa kazi sababu ya kuna mtu amekuwa akitusumbua kutoka 2007 mpaka saa hii. Kuna mwingine amekuwa kwa serikali miaka 30. Hii nchi haijaibadilika. Sasa swali tena gani bwana? Kuja ulize.
Nani ametuletea hii Ruto kama si wewe?
Asante. Wananchi, wacha niwaambie, sisi watu wawili ndio wako kwa serikali. Mimi personally nilipigia kura Raila Amolo Odinga, na wacha niwaambie, mtu asikudanganya hapa ati nani aliingiza William Ruto kwa serikali. Watu wengi walimpigia Ruto kura, wengine wakampigia Raila Amolo Odinga. Saa hii vile tunaongea na nyinyi, economy ya hii nchi iko mbaya sababu ya Odinga na William Ruto. Saa hii wakati Raila alikuwa na Uhuru Kenyatta kwa handshake, nilimsikia Rigathi Gachagua akisimama wakiwa na William Ruto, wakasema hawakupata pesa wapi? Kwa treasury. Mnajua ni watu gani walikula hiyo treasury? Si ni Raila Odinga na William na Uhuru Kenyatta, si ndio walikula? Sasa saa hii nani ako kwa treasury? Saa hii hamuna pesa kwa mfuko sababu ya huyo mzee. Hamuna pesa kwa mfuko, si ni ukweli? Nani saa hii anabeba pesa? Si ni Raila? Pale kwa treasury nani ako na pesa? Ni huyo mzee. Na mimi nataka kuambia hapa ukweli, Wakenya wanaumia sababu ya Raila Odinga na William Samoei Ruto, na mtu ambaye anaendesha hii nchi kabisa 100% sio William, ni Raila. Saa hii Raila akistep aside, William Ruto anaanguka chini kama buffalo. Saa hii kwa hivyo William hana nguvu sana, na ndio naona William alichukua treasury akapea Odinga, akachukua energy akapea Odinga, akachukua minister ya advisor ule attorney general akapea Odinga. Hii serikali ya nchi, wacha niwaambie wananchi, tumesumbuliwa kwa muda mrefu. Sisi tulikuwa tunafikiria tutafika Canaan na huyo mzee. Biblia inasema Musa, wakati Musa alimuona Mungu, Mungu akamtuma Musa kwenda wapi?
We nani Jawendo.
Kuchukua wana wa Israeli awapeleke Canaan. Huyo Odinga hii safari yake alianza tu mpaka wa leo. Hii Canaan mmeshaiona, ni mlango wa nyuma. Lakini mahali mimi nakuongea na Raila, ndio naanza.
Ah, maliza utoke hapo.
Mahali wananchi tulieni. Mahali Raila alishindia Musa akili ni maandamano peke yake. Musa angekuwa na akili ya maandamano angefika Kanani. Lakini wacha niwaambie, Mungu akapea Joshua mamlaka ya kufika Kanani. Na kuna mtu amesimama hapa akatukejeli sisi Waluhya sana. Saa hii tulitangaza hali ya hatari kwa huyo mzee wenu. Alikuja kutupeleka sisi Waluhya tutwende Kanani, hatujaifika. Saa hii Mungu ametuletea mtoto wetu ambaye anaitwa George Natembeya hapo hapo. Na hapo ndio tunaenda kama jamii ya Western. Na mimi nataka kutangazia hawa watu wa kufuata broker, mtaumia 2027 ninawaambia. Sisi tumeambia mtoto wetu George Natembeya asimame imara kule Western. Huyu broker akikuja atoke mbio. Kule Mount Kenya, nashukuru Rigathi Gachagua amesimama imara. Hakuna broker huko, ukienda ni fimbo na unaondoka. Wacha niwaambie hivi, jamii yangu ya Western tumepata mtoto wetu anaitwa George Natembeya, na hapo ndio sisi tunashikilia kama jamii ya Western. Wewe ukisimama hapa, nyinyi watu wa maji tumewashikilia sana. Muache hii upuzi ya kutusitusi sisi, na muache niwaambie, huyu baba yenyu saa hii akili yake imepungua, hata toboa 20 tutawaosha. Nikimalizia, namalizia, nikimalizia.
Kuna namalizia Omoshi. Nikimalizia, kuna Rigathi Gachagua pande ile kule kwa Mount Kenya, kuna George Natembeya kule Western, kuna Kalonzo kule Eastern, kuna Matiang'i kule Kisii. Mimi ninawauliza wananchi, mtu wa 80 years swali anaweza shida mimi akili? Kwani mimi nitakuwa waziri? Huyo mzee tutamuosha mwasho moja mpaka Siaya. Asante.
Asante sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Tobias Wangila.
Oya. Songa mbele bwana.
Omoshi, wacha tu. Watu wawili wataongea na kila mtu afanye nini waende.
Asante sana, nashukuru sana Bwana Spika. Kwa majina naitwa Tobias Wangila.
Saa ni mbaya, saa ni mbaya, jaribu.
Kitu ya kwanza itaanza mambo ya Gen Z. Mimi kitu nitaomba Gen Z wenye wanaenda maandamano endeni, wenye hawataki kwenda maandamano kaeni nyumbani. Kitu ya pili, Murkomen, hao maskari kama si serikali hiyo siku wasikue, waje waende, maskari wasionekane. Hapo ndio utajua wako na maandamano ya amani ama si amani. Nikikuja mambo na Adani, bali penye mzee anaona kama amekaa chini, kijana kama mimi hata nisione kwa ile ghorofa sitaona. Sasa kama wanaona hiyo privatize hii JKIA italeta manufaa hapa Kenya, mbona wamechelewa sana? Ingekuwa imeshaanza. Na ndugu zangu wale wanasema magasins pale Western, natembea kuja polepole. Wewe ni kijana yetu na tunakupenda sana.
Wewe Waluya.
Kitu nachoenda kusema,
Hebu kidogo. We nyamazeni. We madam, hapa si nyumba.
Natembeya ni mtu mzuri sana, lakini kitu moja tu ambacho mimi nataka kuambia Natembeya leo, Natembeya usikanyaga kwa kichwa ya mtu ndio usonge mbele. Jitengeneze wewe, ukisonga watu watakufuata. Saizi mtu mwenye mimi naweza sikiza na kabila ingine hapa hivi members mtanisikia na mseme kweli huyu jamaa anaweza kuunganisha Waluya. Ni mtu mmoja tu ambaye ni Edwin Sifuna. Edwin Sifuna peke yake ambaye akiongea mahali hawezi simama kwa platform mahali popote atusi mtu kama hayuko hapo. Na Sifuna peke yake ndiye anaweza kuja kwa Waluya huko.